Waefeso 6 aya 10 hadi 17 imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kupinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali imejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Na hili ndilo neno la Bwana.
Asante Baba, kwa kuwa wewe ni Mungu, wewe waweza. Tamani kwamba dunia yote wakujue wewe kupitia kwa neno hili, ya kwamba wewe ni Mungu ambaye umeinuliwa juu sana na umetukuka machoni pa mataifa. Asante kwa ajili ya uwepo wako katikati yetu. Asante Bwana kwa sababu wewe ni Mungu ambaye umekusudia kuyatenda mema. Bariki Bwana maisha yetu, tusaidie kwa rehema kutii na kuendelea kuishi sawia na utajiri wako. Neno lako Bwana tunapolisikia lifanye litimize kusudi lako katika maisha yetu, ili Bwana ijulikane ya kwamba wewe ni Mungu unaweza. Asante Mfalme wa Wafalme kwa kutukusanya vile tulivyo. Asante kwa kuwa Bwana wewe ni mwaminifu na wewe ni mwema, na ni kwamba zaidi yako hajaonekana mwingine. Sema nami, useme na watu wako, neno lako litubariki maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Tunaendelea sasa, leo ni part 4. Part 4 ya series zetu, na tuliangalia mbinu za shetani, tukaangalia silaha anazozitumia, na leo tukiingia part 4 tunaangalia defense yetu ni nini. Katika warfare kuna two fronts ama kuna two types of warfare. Kuna offensive warfare. Wakati unaomba unasema, unatuma moto, unavunja, unabomoa, unajua hapo sasa unaingia kwa ngome ya mtu kuharibu kile ambacho amekifanya. Kwa hivyo hiyo inaitwa offensive warfare because you are destroying principalities, you are destroying powers, you are bringing down strongholds of the enemy. Now that's offensive warfare. But sometimes tunakosa kufanya ile part 1 warfare ambayo ni ya muhimu sana. Huwezi vamia adui usiyemshinda nguvu zake. Kwa hivyo unapaswa kufanya kile ambacho kinaitwa defensive warfare, na defensive warfare ni ile ya kwamba sasa wewe mwenyewe unajijengea ukuta, ya kwamba hata unapoingia sasa kuvamia ile ngome ya adui, wewe tayari una hakikisho ya kwamba umelindwa na uko salama. Mara nyingine unaweza kujipata unaingia katika ngome ya mtu, unavunja, unabomoa, ukitoka hapo unatoka na majeraha, kwa sababu umekosa kujikinga na umekosa kujilinda. So wale ni waombezi, you must first do what you call defensive part of our warfare. Defensive comes first. Defensive ni kuchukua amari. Unachukua amari na unavaa silaha zote, unahakikisha kabla uende kubomoa silaha zote ushavaa na uko nazo, ndio unaenda vitani. Huwezi enda vitani pasipokuwa na silaha za vita, ni lazima ubebe silaha za vita ndio uende vitani. And nataka tuangalie our key number one defense is the word of God. Our key number one defense is the word of God, the inspired, unaweza ukasema inspired word of God. Neno la Mungu ndiyo kinga yetu ya kwanza. Kinga yetu ya kwanza ni neno la Mungu.
Kwa sababu gani tunasema ni neno la Mungu? Kwa sababu neno la Mungu linadhihirisha silaha, linadhihirisha uongo wa shetani. Na kama vile tulivyokuwa tunaangalia vipindi zile vilizopita, unaweza mkaenda kwa page zetu na YouTube channel mkaangalia hayo ambayo tunayazungumzia hapa. So nataka tukaangalie hapo na mtapata kwamba neno la Mungu tumelizungumzia katika hayo maeneo matatu ambayo tayari yashakwisha kupita. Na tunasema neno la Mungu ni silaha kwa sababu linamdhihirisha Mungu, linadhihirisha nguvu za Mungu, na pia neno la Mungu linamwanika shetani na ujanja wake na hila ambazo anazitumia kumdanganya ama kumhadai mwanadamu. So mtu yeyote ambaye si mpenzi wa neno la Mungu, mtu huyu basi anakuwa vulnerable na anaweza kukaa katika hali mbaya ya kubebwa na upepo hapa na pale, kwa sababu ni mtu asiye na msimamo katika msingi wa neno. So neno hili la Mungu tunalolizungumzia ndiyo lililokuwa silaha ya pekee wakati Yesu Kristo alipopata majaribu pale jangwani. Nasoma Mathayo 4:1 hadi 12. Utasoma maneno hayo unapofika nyumbani wakati wa kimya, ukitaka kurudia haya ambayo tunayazungumzia. Yesu akiwa Bwana wa maisha yetu hakutumia nguvu, hakutumia nguvu zake kama Mungu, hakutumia nguvu kama mwana. Yesu alikuwa mwana wa Mungu na alikuwa Mungu asili, angeanza kumuonyesha shetani ya kwamba wacha nikushow. Akatumia nguvu zake, akatumia mamlaka yake na ofisi yake kama Mwokozi. Lakini Yesu hakufanya hivyo. Alilitumia neno la Mungu akasema, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wetu. Wewe jana tu umeokoka jana. Umeokoka jana. Na nikana kwamba wataka kuwazidi wote, wataka kuonyesha kwamba wewe ndio mwenye nguvu kuliko wengine. Umeokoka jana. The power za Mungu has you demonstrated. Ndio maana mimi mara nyingine watu nasema hata ukiangalia wahubiri siku hizi ni ajabu ajabu kwenye ma TV. Yani it's like tunashindana ni nani aliye na nguvu na yule ambaye hana nguvu. Yani ni vituko na vitimbi vinavyoendelea katika kanisa la Kristo hivi sasa. Yesu akiwa Mungu alitumia neno la Mungu, alitumia neno la baba yake kumshinda shetani. Yeye akiwa Mungu alilitumia hilo kama silaha, na silaha hii ya neno la Mungu inapatikana kwetu hivi sasa. The word of God is available. This weapon is available for us today. The word of God. Yesu aliongozwa na Roho na akaongozwa na neno la Mungu. The word of God is the sword of the Spirit. Unapolitumia neno la Mungu ni upanga, huu ndio upanga wa Roho, the word of God. Sasa nataka nikuulize hivi, how much do you know about this word of God? How much? Yesu pia, sehemu ya pili ambapo nataka tuangalie, Yesu hakulijua neno na akaliweka neno ndani ya moyo. Alijua neno akalisema ama akalinena neno. Kwa hivyo alispeak the word of God kwa Ibilisi. Ni mara ngapi umekuwa tempted? Na siku moja nikauliza tu hapa swali kidogo, kwa mfano conductor amekosa kukudai kwa gari, na nilisikia watu wakinungunika, kwani mimi nimemwambia? Yeah. Tutashindaje Ibilisi kama maisha yetu tumeyaweka wazi hivi na chochote tunaweza kukichukua? Maana maisha yetu yako wazi. Neno la Mungu. The fact ya kwamba neno la Mungu ni silaha. Waefeso 6:17, kuna maneno hapo ambayo unasoma, nataka ukajisomee mwenyewe. Neno la Mungu ni silaha, lakini kuna vitu ambavyo vimeachwa kwa mabega yetu sisi kama walokole tukayatekeleze. Na jambo la kwanza, lazima tukalijue neno la Mungu. We must know what is written in the word of God. Unaamini kabisa hili neno ni Mungu amesema hapa ndani? Hapa ndani katika hii Biblia. Unaamini kabisa 100% kwamba hapa maneno yaliyoandikwa hapa ni ya Mungu peke yake?
Kuna watu wanasema the Bible says. I say yes, say it, man of God. The Bible says. The Bible does not say anything. It is God who says. The Bible is a collection of books. Si ndio? It's a collection. We talk about the Bible, the Bible is a collection of books. So ni vitabu vilivyounganikwa, vikakusanywa, vikaandikwa. Lakini anayezungumza ni nani? Yesu hakusema Biblia inasema. Yesu alisemaje? Alisemaje? Alipomjibu shetani alisemaje? Imeandikwa, it is written. So it is written in the Bible that no weapon fashioned against me shall prosper. It is written. Hata shetani alizungumza hapo kwa maandiko. Nyoka pia akaongea na Hawa, si ndio? Na akasema wewe chukua hii tunda ukule. Je, yale maneno ya nyoka ni ya Mungu? Si nyoka alikuwa anazungumza? Swala ambalo tunastahili kulijibu sisi, yalikuwa yanafanya nini kwa Biblia? Yameandikwa pale kwa makusudi gani? Na Paulo ikafikia mahali akasema, mimi ninasema kama Paulo. Kwa hivyo kuna maneno ya mtu, there's a personal opinion. But why was he giving that opinion? What was the reason? Alisema nazungumza kama Paulo. Kwa hivyo alizungumza kama yeye. Kama vile mimi naweza simama hapa nikasema natoa maoni kama Ngumbao. So ni Biblia bwana, mkalijue Biblia. So know the word of God. Know what God says about your situation. Know what God says about your battle. Know what God says about your family. Know the will of God. Understand what is written. There is no reason why any believer should ignore his Bible or her Bible. If you ignore this written word of God, then you are digging your own grave. And this is the reason as to why wachungaji, kuna kitu inaitwa church hopping. Why are people doing that? They don't know their Bible. Kama tungekuwa tunalijua neno, tusingekula chumvi. Tungelijua neno, tusingekunywa mafuta ya upako. The word of God is available to us in many translations. Yaani huna sababu ya kusema Kiingereza kama yule baba alisema shele kina nini yaliyo kizungu. Hauna haja ya kusema kizungu kinakulialia. Haina haja ya kusema kizungu hukijui, maana kama hujui kizungu, Biblia inapatikana kwa lugha ya mama. Mbona usilisome neno la Mungu? Jifunze kusoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni defense yetu. Taking time to read and study the Bible is your own responsibility. We must make time, not find time. Make time. Hivi masaa 24 Mungu amekupa kusoma Biblia, you don't need the whole day. Just make time to read. Kuna tofauti ya kufind time and making time. Making time ni kusema hapana, before I go to work, 30 minutes, 5:30 to 6, I'll be there reading my Bible, I pray, then I prepare to leave for work. That is making time. Finding time, unaacha time ijiregulate yenyewe. Kazi imepungua, ndio uchukue Biblia yako. Yaani inamaanisha wewe kazi ndio kwako muhimu, Biblia ni baadaye, maana umefind time. That time ndio umefind hiyo time. Yaani time imekufind wewe na time. Tena hata wakati ukipata hiyo time unaangalia simu na kupigia missed calls za watu ambao walikuwa wamefanya nini? Wamekutafuta the time you were busy. And then you want to grow, uende wapi? Kulikuwa kuna kanyimbo ulisikia watu wakiimba, read your Bible, pray every day, pray every day, pray every day. Read your Bible, pray every day if you are. Kuma wajua, if you want to grow, what you're supposed to do? If you want to grow, what are you supposed to do?
Read the Bible and pray every day. And I'm saying here, it's not a question of finding time, it's making time for God. Make time. Kuna watu wakiwa katika likizo wameipangia. Yani you can plan for your own things, but you can't make time for God. Make time to read and study the word of God. Unaona huyu daktari ambaye anaitwanga surgeon, unafikiri hata kama ametoka huko huko college, akikuja huku nyumbani akiajiriwa kazi hospitali, anaachia vitabu huko college. Akiachia vitabu college, atapasua watu matumbo na ataua watu. Lakini mtu huyu lazima ajikumbushe siku baada ya siku nyingine. Sisi wahubiri nasi, mhubiri mzembe anakuwa irrelevant. If you want to be a pastor who impacts the life of people, you must read books. Lakini mhubiri mzembe ambaye hataki kusoma vitabu, unakuwa irrelevant. So kila kitu, hata ile kazi yako ulisomea ile kazi ulisomea. Kuna fundi ambaye ni wa kushona nguo. Unajua sasa kuna fundi ameenda college lakini hajui kukata nguo. Yeye ni aende apeleke akatiwe aje ashone. Huyu ni fundi wa namna gani? Kwa sababu ule ujuzi aliuachia wapi? Hakutia juhudi kujua nguo yakatwa namna hii, mishono ndio hii. Yani unakuwa mtu research. Hata siku hizi mambo mna bahati jamani. Number 2, ni lazima tulikariri neno, memorize, memorize. Yesu alisema imeandikwa, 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 imeandikwa. Our Lord did not have a concordance with him in the wilderness. Inafikia mahali hutakuwa na Bible concordance, itafikia mahali hutakuwa na Bible commentary, hautakuwa na Bible dictionary, lakini neno la Mungu likae kwa wingi ndani ya moyo wako. Sijui hapa moyoni kuna nini hapa jamani? Mioyo yetu imejawa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Itafikia mahali hapa Biblia hatutayaona karibu na sisi. Ni kitu gani umebeba ndani ya moyo wako? Umebeba watu, umebeba maneno ya watu, umebeba mushene, umebeba nini? Moyo wako umejazwa nini? Yesu hakuwa na Biblia written wakati huo. Hakuwa na dictionary. Sasa hii iambia mtu, hebu nipatie memory verse moja tu. Kuna kitu nataka memorize. Yaani kitu ambacho unakitafakari, unakikariri, memorize the Bible. Biblia lazima ikae hapa. Yesu alisema imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Sasa alikuwa analijua, liko kwa moyo na liko kwa akili. Daudi akasema moyoni mwako, moyoni mwangu, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikafanya nini? Kwa hivyo neno la Mungu liliwekwa wapi? Moyoni. Si la kubeba Biblia makubwa makubwa barabarani unakaa na watu wewe ni Mkristo. Neno libebe moyoni likubadilishe, uweze kulikariri mahali popote. We serve a God who will never fail us. Kama tutaweza kujiunga na kulijua neno lake. Memorize the word of God. Memorize it. Memorize it. Memorizing the word is not for Sunday school. Memorizing the word of God is not for little ones. Ya kama washike memory verse. It is also my responsibility to memorize the word. Bwana Yesu asifiwe. Adult Christian also need the word for far more than the children do. You need more than your child. Unalihitaji neno zaidi kuliko mwanao. Maana ukiwa na mwanao pale, wewe ndio utamfundisha. Kama mzazi hujui neno, utafundisha nini mtoto? Kuna kitu cha kumwambia? So wewe na mtoto wako analihitaji neno zaidi ni wewe, maana wewe ndio mwalimu pale nyumbani. I want to challenge us guys.
Your word I have treasured in my heart, that I may not sin against you. Psalms 119 verse 11. And Psalms 37 verse 31 says, the law of his God is in his heart. His steps do not slip. That is Psalms 37:31. And Psalms 40 verse 8 says, I delight to do your will, O my God. Your law is within my heart. Hao wote wanazungumza habari ya nini? Your law is within my heart. Liweke neno katika moyo wako, lisiwe katika ulimi wako, likae katika moyo. Unapolitafakari moyoni, unapolitamka, linatoka na nguvu zilizo na impact ya ajabu katika maisha yako. Number 3, we must meditate on God's word. Meditate. And in Joshua chapter number 1:8 says, this book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, so that you may be careful to do according to all that is written in it, for then you will make your way prosperous, and then you will have good success. That is Joshua 1:8. Kiswahili najua nasema ni kutafakari. Nataka nikupe mfano wa mbuzi ama ng'ombe. Hiyo ndio style ya meditation. Ng'ombe akikula anakula haraka. Anakula, akule, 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 unakuta anajaza huko akienda, atasema leo basi wameshiba vizuri. Lakini ng'ombe hali wakati moja usiku ng'ombe anakesha kufanya nini? Kutafuna. Anatafuna nini? Inasema ni agriculture, chewing the cuds. These are cuds. Anateuka na kutafuna kile chakula alichokula haraka haraka. Sasa ninatarajia watu niwapa vifungu hapa, wakifika kule nyumbani wakule, wateuke na kutafuna tena upya haya niliyoyasema hapa. Watoto watiifu ni wale ambao wakifika nyumbani they have even 10 minutes to remember what they are taught in church. Is that what we do? Unashangaa Mkristo ambaye anaenda bila notebook. Tafakari neno la Mungu siku na mchana. Psalms 119 verse 108 says, how sweet are your words to my taste. Yes, sweeter than honey to my mouth. Sweeter than honey. Huyu anayeona utamu kuliko asali ni yule ambaye ameketi akitafakari. Ameketi ametafakari. Unapotafakari kuna mafunuo mengine ambayo nikiwa hapa kanisani sitayapata, lakini katika nafasi ya ukimya, umetulia kwa chumba chako cha siri, mahali pale umeinua madhabahu yako nyumbani, unapoketi na kutafakari, Mungu anazungumza na wewe katika njia ya ajabu. Psalms 119 verse 147 to 148, the Bible records that I arise before dawn and cry for help. I wait for your words. My eyes anticipate the night watches that I may meditate on your word. This Psalms 119 verse 147 49. The same Psalm verse 14 says, I have rejoiced in the way of your testimonies. Utarejoice vipi na neno la Mungu? Ndiposa ukigusa kidogo, unalia, maana wewe huwezi furahia Mungu, hujui ahadi zake. Ukilala njaa kidogo, dunia yote itajua, majirani wanajua. Kuna vitu vingine ni za siri bwana. Lala njaa peke yako, pambana na hali zako na njaa zako. Tafadhali, confuse your enemies. Confuse them. Hata kama huna leo, jipake mafuta, ng'ara, tembea. Hata kama mwili hauna nguvu, lakini tembea tembea, confuse them. Wakuone ukitembea. Yu tulikuwa tunafikiria maisha kumbe bado yuko hai. Confuse them. Don't allow your situation define your destiny. The psalmist says, I rejoice in your testimonies. And it says, as much as in all riches. The same psalmist in verse 72 says, the law of your mouth is better to me than thousands of gold and silver. People who take delight in the word of God. In verse 127 says, therefore I love your commandments above gold. Yes, above fine Gold. Sijui kama tunapenda sheria ya Bwana. Sijui kama tunaipenda sheria ya Bwana kuliko mali. Tunapenda sheria ya Bwana kuliko maisha yetu. Tunapenda sheria ya Bwana kuliko yale ambayo tunayafukuzia. God use people who have surrendered to his will. Na anawatumia watu waliosema niko hapa Bwana. Hao ndio Mungu hutumia kupigana. God does not use a coward. He cannot use a coward. Anatumia watu ambao wamesema niko hapa Bwana. Hao ndio atawatumia to fight on his behalf. He needs people who are stronger. Watu waliojenga imani yao katika msingi wa neno lake. Kuna mtu hapa ambaye anatamani neno la Mungu kuliko chakula. Atamani neno la Mungu kuliko mavazi na kuliko mali ya duniani. Je, tumefikia hiyo level ya kutamani Mungu sisi ambao tukiona mambo kidogo, changamoto kidogo, tunalia kulia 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 kulia? Hapa Daudi anasema natamani neno lako kuliko dhahabu. Na kama kuna mfalme ambaye hakutulia ikulu ni Daudi. Yeye alikuwa siku zote ni msituni kupigana na kukimbizana na maadui zake. Alikuwa msituni kila wakati. Lakini anasema Bwana, katikati ya changamoto hizi nalitamani neno lako zaidi kuliko chochote kile. Sisi hata hatujapigana kama vile Daudi alipigana. Hatujapata vita bado. Ni changamoto kidogo tu, chikungunya imekushika, dengue fever imekudengua kidogo. Hapo hiyo si shida. Kuna watu ambao waliingia katika shida mpaka maisha yao ikawa inagharimika. Hatujapigana kiasi hicho cha kupoteza maisha. Na kidogo hiki tulicho nacho, najua utaniambia yeye alikuwa ni Daudi. Unaweza kupigana kama wewe na Mungu akakushindania kama wewe. Anatafuta watu ambao wanasema niko tayari kuenda sawia na maagizo yako. Bwana Yesu asifiwe. Another thing, kulitafakari neno la Mungu linaweza lisikufae hata unapolitafakari, lakini mwisho kabisa litumie neno la Mungu. We must use the word of God. Maana kuliweka hapa laweza kaa sana mpaka likawa linaharibika, lakini litumie. Maana ulijue, ulitumie neno. Kama vile Yesu alivyosema, nataka kulijua neno. Na akalijua neno na akalitumia neno kwa sababu likamsaidia pale pale. The believer's mind should become like a spiritual computer. It should be so saturated with scripture that when one faces a decision or a temptation, utajua kile cha kufanya. John 14:26 says, "But the Helper, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, he will teach you all things and bring to your remembrance all that I have said to you." Kwa hivyo tunamruhusu Roho Mtakatifu tuzikwe ndani yake, tubatizwe ndani yake, na aweze kutukumbusha yale ambayo tumeyasoma na kuendelea kuyaweka katika vilindi vya mioyo yetu. The Spirit of God cannot remind you of something that you have not learned. Hata unakuwa Roho wa Mungu akufundisha, akufundishe nini? Anakufundisha nini? Sana anakufundisha kitu ambacho anakufundisha, anakukumbusha kitu ulichojifunza, si ndio? Hata sisi tunajifunza nini? Kwa hivyo ndio maana nimesema lazima ulijue neno, ndio Roho wa Mungu anapokukumbusha unajua tayari hili ulilijua. You must first let him teach you the word. Teach the word. You must memorize the scripture that he opens up your mind for understanding. That the Spirit of God will be able to remind you yale ambayo umeyafanya, yale ambayo umeyasoma, yale ambayo yanapaswa kuwa vile inavyopaswa kuwa. So the Spirit of God will enable you to use the word of God in the battle against the devil. Hizi vita za kupigana na shetani, Roho wa Mungu anahitaji kukusaidia wewe na mimi ili tukaweze kushinda. The Spirit will show you when Satan is using the Bible to promote his own lies. As he did with Jesus in the wilderness, Shetani aliquote Psalms 91. Psalms 91 verse 11 to 12, naomba mtu anisomee. Shetani naye anatumia maandiko kudanganya wajinga wasiolijua neno. Kwa hivyo hapa alitumia neno, soma hapo.
Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe.
Achia hapo. Hapo ndipo shetani alikuwa anamwambia Yesu ajitupe kutoka kwa mnara, na anamwambia Mungu atatoa malaika watakushika kabla ufike chini, watakuwa wamekushika. Sasa alitumia neno la Mungu. Haya, sikiliza Mathayo 4:7. Yesu anamjibu namna gani? Na shetani anasahau hapa kwamba ahadi ya Mungu ya kutuprotect ama kutulinda ni wakati tuko katika njia zake. Tumejiweka katika, hutaweza kwenda kupiga mlango wa mtu halafu Mungu akulinde. Ukipatikana huko ni mob justice.
Yesu akamwambia, tena imeandikwa, usijaribu Bwana Mungu wako.
Yaani hivi, hata kama mmeokoka zamani hapa, mmeokoka sana ndugu zangu, mimi najua mmeokoka, sina shaka na wokovu wenu. Lakini gari yaja, wewe unasema naejulikane wewe ni Mungu. Haki wapigwa vizuri wafa, na unaenda mbinguni ukiimba. Because that is foolishness. Wajua kabisa gari ndio hii, hutaki kutoka barabara, maana unajua umeokoka, Yesu ni Bwana, unasema unastahili kuabudiwa kwa barabara. Wacha Mungu astahili ukiwa kando ya barabara. Ndiposa hapa anasema tena imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Shetani alichukua part of that scripture akakosa kupeana interpretation, na Yesu hapa anapeana the right interpretation ya kile ambacho kilipaswa kuwa. I want to tell you this, ya kwamba Mungu ameliweka neno lake kuwa taa la miguu yetu, lituongoze, lituonye, litusaidie sisi kuenenda katika njia inayompendeza Mungu. Lakini neno hili lazima likawe katika maisha yetu. Let us walk the scripture. The psalmist in Psalms 119 verse 128 says, "Therefore I esteem right all your precepts concerning everything. I hate every false way." Psalms 119 verse 128. I hate every false way. Kwa hivyo hapa kuhimizwa ni kwamba tukakae katika njia za sawa, tukiyaseme yaliyo ya sawa, tuepukane na uongo. Neno la Mungu nasema wamebarikiwa wale ambao wamejitenga na shauri la wasio haki, wala hawaendi katika baraza la watu wenye mzaha. Zaburi ya kwanza. Hasa heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kuketi barazani kwa watu wenye mzaha. Unaweza pata ni Mkristo ameketi mahali kwa kundi, watu ni masengeo, lakini upo tu wewe, upo hapo. Wewe wakicheka naye wacheka, wakigota naye wagota. Sasa kati ya wewe mtaifa na wewe na yule Mkristo ni nani nani nani? Na Wakristo wengi tuko hivyo, twafukuza mwehu tukiwa uchi. Tuko hivyo. We are so much available for anything. We can discuss anything. We are not even careful na wale watu. Halafu huyo mtu Jumapili anakuona umeshika kibeti, ama ndugu yangu umeshika Biblia yako na kusifusifu hapo. Unaenda kanisani unasifusifu. Barabarani unasifusifu, upo barabarani ukiendaga church. Hata anakushangaa. Wewe ndio ulikuwa una lead hiyo conversation kwa hali ya juu sana.
Halafu hivi Roho wa Mungu ameshuka mpaka haviwezekani. Unaenda kanisani. Hizi drama tukiziacha kidogo tu, Mungu atatupeleka mahali pa juu sana. Si Mungu akusaidie na anisaidie na mimi pia, ili tukayatende mapenzi yako. I want to finish by saying, take inventory of your life. Take inventory of your life. And I'm talking about Christian life. Take an inventory. As you conclude this path ya hizi series, take an inventory. Umejielewa mahali upo? Ni kitu gani ambacho kiko? Ni kitu gani kimekoseka ndani yako? Na ni nini unastahili kuimprove so that you become a better vessel that God can use for his glory. Mungu akusaidie, anisaidie na mimi kuweza kukamilisha jukumu hili. Asante Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu kwa kusema nasi majira haya ya mchana. Libariki neno hili likatusaidie na likawe kumbukumbu siku zote za maisha yetu, kutukuza na kusifu wewe, na Bwana maisha yetu yakapata kulinganishwa na kufananishwa nawe. Pewa sifa, abudiwa na uhimidiwe. Na kushukuru Bwana, maana umetupatia silaha ya ushindi, neno lako la uzima. Naomba kwamba Bwana, kama Daudi alivyoomba ya kwamba neno lako likakae ndani ya moyo wake, alitafakari usiku na mchana. Bwana, tusaidie na sisi pia kufurahia maagano yako na kufurahia neno lako, na mwisho jina lako likapate kutukuzwa. Bariki watumishi wako hawa, bariki nami, bariki kanisa hili Bwana, na utukufu wako endelee kuonekana, maana ni Mungu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na kuamini. Amen. Asante, Mungu awabariki.